Kila mahali ukienda mahali haujui, unatumiaka muda mwingi, kwa sababu ni lazima utafute mahali hapo. Mahali unaenda ni lazima upatafute, si ndio? Lakini wakati tutaongozwa na Bwana, atatuongoza kwa njia ambayo kwa the right way, kumaanisha hakuna hata mawazo yetu hayatawanda ama hayatahanyahanya mawazo yetu, kwa sababu tutakuwa guided, tutaongozwa kwa njia ya the right way ambayo tunastahili kuipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaongozwa kwa njia ambayo tunastahili kupitia. So wakati nimesoma hiyo mstari ya hiyo Isaia 58:11, nimeona ni a very powerful promise ambao Mungu ameahidiana na maisha yetu kwa sababu ya the month of June, kwa sababu kunakuwa na mwongozo, kunakuwa na provision na kutakuwa na restoration. Kutakuwa wakati Mungu ananena kuhusu kibali, anaangalia every area ya maisha ya mwanadamu. Kama ni ulinzi utakuwepo, kama ni kuprovidiwa tutakuwa provided. Everything imeshughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwezi wa sita ambao Mungu ameshughulikia mahitaji yetu yote. Kwa hivyo si mwezi wa kushinda uking'ang'ana, ukilia biashara, ukilia everything. Ni mwezi ambao Mungu ameahidi kwamba ameshughulikia mahitaji yetu yote. Naomba tusome neno katika Isaia 42:16.
Nitawaleta vipofu kwa njia wasiyoijua, katika mapito wasiyoyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha.
Nitawaleta, I will lead the blind by ways they have not known. Nitaongoza vipofu kwa njia ambayo